Mtu hawezi kusema yeye anataka kuwa mkubwa wa Waluhya bila mimi kujua. Hiyo nataka niwaambie ukweli. Kwa ajili kiti ya kutafuta kiti kikubwa inataka pesa. Na wewe ukitaka kuwa president katika Kenya hii, mimi ndio naweza kusaidia wewe kuraise hata 1 billion kwa dakika moja. Ndio uwe president. Utauliza upresident na pesa ya kusaidiwa? Utatafuta pesa kiti ya urais bila kusaidiwa? Sisi ndio tuna marafiki na sisi ndio tunaweza kusaidia wewe upate urais. Pesa ya mtu binafsi haiwezi kukufanya kuwa rais, ama pesa ya kusaidiwa. Watu wengine wametumwa na wengine, na sisi tunawajua. Na huwezi kuja kugawa jamii yetu kwa ajili wewe umetumwa. Mimi nataka kuambia nyinyi. Na mimi nataka kuambia nyinyi kuna Bukhungu tatu, Bukhungu 3. Inakuja tarehe 26 mwezi wa 12 Disemba hapa Bukhungu.
And if there is no country for William Ruto, there is no country for you.
Ukitaka kutembea Western, tembea kati ya sasa na tarehe 26. Baada ya tarehe 26 huu mkoa tutafunga. Sisi tutafunga. Sisi tutafunga sisi. Sisi tutafunga hapa. Shenzi sana. Unasikia hiyo? Kwa ajili ukiangalia maendeleo na mabilioni ya pesa ambayo serikali ya sasa imemwaga katika mkoa huu ni mabilioni. Angalia stadium yetu hii ya Kakamega. Angalia mabarabara, angalia kila kitu. Vile pesa zimemwagwa hapa na serikali ni pesa mingi sana. Na usijiunge na kikundi kinasema tawe.
And I want to tell my brother Irungu Kang'ata, I heard him saying that he wants to come with the Mwananchi to Ol Kalou. We don't need you there for DCP unless you are coming to campaign for another party. He cannot come and bring Linda Mwananchi there to campaign the last day without knowing what the issues are.
Today we came here to Ol Kalou and also in Nyahururu town.
Shut up, you.
We were first stoned while in church.
Shut up.
AIPCA. My vehicle was blocked. It was also confiscated by goons. My driver was injured by and he is completely immobilized.
Wewe wacha wewe. Wewe.
It's very unfortunate. We came here in peace. We don't carry anything. We are only talking, we are only discussing.
So shut up. You don't know what you're talking about.
But it's so inhumane that what we get in return is being stoned.
Na mimi nikwambie, sio viongozi hawa hawana akili. Kenya is suffering because it's under average leadership. Wale watu ambao wanatuongoza ndio shida. Shida sio nchi, shida hiyo akili kwanza. Tunaambiwa sasa, wanasemekana kina Kalonzo hawana akili.
You people, you earn more money. I tax you more. So because I tax you more, I get more money.
Serikali mahali watoto wanaenda shule, kesho watoke shule hawaendi shule. Hiyo ndio akili kweli?
You cannot be serious. You cannot be serious.
Uko na akili kubwa sana.
There's no way you can say that you are serious, that you are a judge or what.
Wagonjwa hawana chakula hospitali, madawa hakuna. Wewe ni mtu wa akili sana.
I may not be so, so clever, but certainly I can see that you are not serious.
Barabara kama hii tulikuwa tunafanya hapa nyoka nyoka.
What are you looking for?
Hata hii Mau Mau Road hapa Murang'a tulianza na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ikwame.
So, I'm sorry if I have interfered with sub judice. I may be arrested.
Nyinyi ni watu wa akili zaidi. Wale wako na akili zaidi. Barabara kama hii
Akili nilipewa, sauti tamu nikapewa, na hakuna shimo siwezi jitoa.
Keno, Marwa. When we were in government, this plan tulikuwa, I was the chairman of the government projects when we were in government.
You can't get rid of me.
We were saying hii ni kitu ya kumalizika in 2 years tumemaliza. Sasa wale wako na akili nyingi bado wako nayo huko. Sijui kama ni akili inawazidia ama ni kazi.
What?
Wako na akili nyingi hao.
What?
Sasa tumefika mahali tuongozwa na watu wale wako na akili nyingi, polisi na goons wanatembea pamoja, hao ndio watu wako na akili.
Emotional damage.
Tunafanya nchi yetu inakuwa namna hiyo mpaka we are becoming a laughing stock kwa sababu tuko na watu wako na akili. Sasa wale hawana akili ndio tumeangalia kutoka kando. Wale wako na akili nyingi ni wale wanaweka polisi pamoja na goons, and you hope you have a stable country. Jamani, tuache hii sarakasi.
Mimi kwa binafsi nitasema kama sio mimi, mimi nitasupport yule mwingine yeyote ile. And one of them ni JB Muturi.
The other one ni my friend Matiang'i, Fred Matiang'i, ambaye ako na sifa kubwa sana ya kutuogopa. Yaani Matiang'i sometimes watu wanasema kama unataka mtu akunyorosha hawa watu ni Matiang'i. Alright? Kama sio mimi na ni Matiang'i, zote tutamsupport.
We saw yesterday some activities and events that unfolded that we should not expect at this time and era. We've been talking about goonism, and in reality, it is manifesting itself. It was unfortunate to see the shooting incident in Ol Kalou yesterday. It was unfortunate to see lives lost in Kisumu yesterday. That is not the politics of now and time, especially a country like Kenya, where we are enjoying democracy and freedom of expression and freedom of association. I would really wish to call upon political leaders, those who want to mobilize people on the basis of intolerance, on the basis of political goonism, on the basis of intimidation, that your time is over. It is a time to mobilize people on the basis of ideas and ideologies and a political agenda of transformation. That is what we should be speaking about in this time and at a time where we are promoting and progressing development of our country. I want to call upon this one and to condemn in the strongest term possible that it is not possible to see Kenyans shed blood just because of political intolerance. It is not possible to see Kenyans lose lives just because of political intolerance. And I want to ask our Minister for Interior and the entire apparatus of security. I know you have enough intelligence. Please, right no, from our county, we've seen incidences of young Kenyans who are different ideologies politically, who have been attacked, who have been maimed, who have been caused injuries.
Amesema tulisema tutaketi. Ni kweli tutaketi, lakini nataka kutoa tahadhari. Nyinyi wa Kenya ndio mnatakiwa kutuweka sisi pressure, because let us face it, there is need to prepare. Kama mnaenda kwa uchaguzi, ni lazima watu wajitayarishe. Kuzunguka nchi mzima is not a walk in the park. It requires planning kwa njia nyingi sana, logistics. Kuna pale wale wanaitwa volunteers. You need to be able to identify them in every corner of the republic. So hata sisi nianze na mimi mwenyewe kujikosoa. We are not being fair to you. We are not being fair to you by remaining silent na kushinda kila wakati tukisema tutawaambia, tutawapatia, tutawapatia. Lini? Lini? Si mliona pale Amerika wakati hii chama inaitwa Democrat, and it's unfortunate that I am the leader of the Democratic Party in Kenya, but the Democrats in the US, James, see, they delayed, delayed. Joe Biden was not in good stand. By the time walikuwa waliona huyu hataweza, wakaleta Vice President Kamala Harris. It was too late. Even before then, when Senator Bernie Sanders was doing very well, Democrats pia wakarudi wakafanya ukarabati yao pale, wakaleta Hillary Clinton. Again, very late. Kama, you know, if you know, if you must prepare, you must plan. You must plan. Ama namna gani?
Tutenga na huyu kama wetu. Kitu gani kitatutenga na huyu kama wetu? Ni pesa.
Ni Kasongo, ni pesa, makobia, ni mbeca, ni Ichung'wa, ni Kĩndũri. Nĩ mũregete biũ, nĩ mũregete biũ. Ithe mũtiaugire nĩ mũigĩte kura yanyu. Wapindulia Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa.